Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu leo ametupa neema na ninahitaji nikuelekeze kitu cha msingi ambacho kitakusaidia, ambacho Mungu mwenyewe angependa ukijue, ukifahamu, utembee nacho ili kilete matokeo. Safari ya maisha unapokuta haujui siri hii, ina maana utakuwa ni mtu ambaye haujaiva kiroho na utajikuta unaishi maisha ya kawaida. Sasa jifunze kuomba sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni mara tatu kwa siku, mara tatu kwa siku, mara tatu. Yaani mara tatu kwa siku, nikiwa na maana asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi saa 12, mchana saa 9, kwa sababu saa 9 ndo muda wa sala, na saa 12 za jioni. Lakini pia omba mara tatu au ukitaka mara 7 au mara 9 au mara 12. Itategemea na wewe umechagua namba ipi, kwa sababu hizo zote ni namba za Mungu. Mara tatu ikiwa na maana Mungu mmoja ambaye yupo katika nafsi tatu. Kwa hiyo namba 3 ni namba ya Mungu. Namba 7 ni namba ya Mungu kupumzika baada ya kazi. Kwa hiyo ni namba ya kumwabudu Mungu, ni namba ya siku ya kumtukuza Mungu. Namba 9 ni namba ya sala. Ndio maana tunaona kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3, tunaona Petro na Yohana wanapanda saa 9 muda wa sala. Tunaona Kornelio anajibiwa saa 9. Tunaona yule Farisayo na yule mtoza ushuru wakiwa madhabahuni kwenda kusali saa 9. Kwa saa 9 ni namba ya sala. Saa 9 ni pale Yesu aliposema imekwisha. Ina maana ufalme wa giza ulipoanguka. Lakini pia namba 9 ni namba ya kujibiwa maombi. Ni namba 9 ni namba ya kutamka na ikawa. Namba 9 ni namba ya kupata matunda ya kazi yako. Hapo ndo tunaona mtoto anaweza kukaa tumboni kwa miezi 9, mwezi wa 9 anajifungua mama. Lakini namba 12 ni namba ya mataji 12 ya nyota 12 kwenye kichwa cha Yesu. Lakini pia ni namba ya viremba 12 juu ya kichwa cha Yesu. Lakini pia ni namba ya makabila 12 ya Israeli, makabila yaliyobarikiwa. Sasa lazima tunaposali kwa sampuli hiyo, ina maana tunatangaza utukufu wa Bwana Yesu, kifo na ufufuko wake, lakini pia sala ambayo alifundisha wanafunzi wake. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Safari ya maisha ya mwanadamu, tunapojua siri za Yesu, siri za namba, siri za nguvu iliyo katika namba ya kila kitu unachokiona duniani, utaishi kinabii, utafanya mambo makubwa kirahisi. Shetani anafanya uchawi wake kupitia namba 3. Anaweza kukuita mara 3, nafsi yako ikaondoka. Anaweza kusema oh, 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 oh. Yaani kuna vitu vingi vinaenda na namba. Kwa hiyo ukizijua namba, ukaenda na mahesabu ya kiroho, utashinda. Ndio maana Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Mungu amenipa hekima kupita kawaida ambayo nitakujulisha siri zote za Yesu ambayo angependa uzijue ili uzidi kumpendeza, kumwamini, kumtegemea na ili uje kuokolewa siku ya mwisho. Tupige magoti kwa imani, tukaombe sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni. Tukiomba kwa imani, nitakuelekeza ni nini cha kufanya. Ndio maana maandiko anasema omba katika kusali. Maandiko hajasema kwamba omba katika kuomba, omba katika kusali. Sala ni moja tu ya Baba yetu uliye mbinguni, na sala hiyo unaweza kuidesign katika maombi, na nitakuelekeza cha kufanya, na Mungu akubariki sana. Tupige magoti kwa imani, tukaombe sala hii mara 3. Unaweza kuiomba mara 7, unaweza kuomba mara 9, unaweza kuomba mara 12, haizuiliki. Kinachomata ni sala hii iombe kwa namba za Mungu zilizokubalika. Tupige magoti. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Mtu wa Mungu, baada ya kusali sala hii ya Baba yetu mara tatu, sasa tuombe maombi yetu kupitia sala hii. Naenda kukuelekeza ni namna gani uombe maombi haya. Kumbuka sala inapatikana kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Kwa naenda kukufundisha na hakika utaweza kuona mambo makubwa dakika hii yakitokea. Na ukiwa unasali sala hii, kuna mafunuo mengi utapata. Malaika utakuwa unazungumza naye, Roho Mtakatifu ataanza kujifunua, Yesu Kristo mwenyewe ataanza kuonekana, damu yake itakukomboa, jina lake litakulinda, lakini pia msalaba wake utakuwa ni mwongozo wa maisha yako na kuangusha nguvu zote za yule mwovu Ibilisi. Sasa ukiwa unasali, unaomba katika sala hii, anza kwa kuomba hivi. Sema: Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Baada ya kutamka maneno haya, anza kuomba. Mwambie Baba, ninakutukuza wewe peke yako. Wewe ni Baba wa mbinguni. Ninakuomba ufalme wako, utukufu wako, kibali chako, neema yako, ufalme wako, jeshi lako lote la mbinguni, utukufu wako, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na jeshi lote la watakatifu, masherafi na makerubi, jeshi lote la mbinguni, malaika walinzi, malaika wakuu na malaika wote washuke hapa duniani na mapenzi yako yatimie kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa majirani zangu, kwa maadui zangu. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu. Baada ya hapo, kuja mstari ule wa 11 au sura ya mstari wa 11 inakwambia utupe leo riziki yetu. Sasa hapo mwambie riziki gani unataka Mungu akupe. Usiache kumwomba fedha, usiache kumwomba mavazi, usiache kuomba chakula, usiache kumwomba karama na vipawa, usiache kumwomba chochote unachokihitaji, maana ndo riziki yako ya kila siku. Tunaona kwenye kitabu cha Kutoka, tunaona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tunaona wana wa Israeli wakiwa wanapewa mana kila siku. Kwa hiyo kikiwa ni chakula na riziki yao ya kila siku. Na inawezekana ni kwenye biashara unahitaji upate wateja, inawezekana ni kwenye huduma unahitaji upate waumini, inawezekana kwenye kazi unahitaji upandishwe cheo. Ni nini unataka kwenye maisha yako? Inawezekana ni kwenye mwili wako unataka afya, na yenyewe ni riziki yako. Mwambie Mungu chochote, Mungu yupo kwa ajili yako. Unachohitaji ni kutembea katika misingi yake na kushika sheria yake. Lakini kitu kinachofuata cha tatu, mwambie Mungu tusamehe madeni yetu, samehe makosa yetu. Mwambie Mungu akusamehe. Lakini pia usiache kuwasamehe wote waliokosea. Inawezekana kuna mtu amekulaani, kuna mtu amekutamkia mabaya, ni bosi kazini, ni wazazi wako, ni ndugu zako, ni majirani zako, ni marafiki zako, au ni wanasiasa, au ni watu tofauti tofauti wameleta giza kwenye maisha yako kwa kukulaani. Wewe usiache kuwasamehe, waambie na wasamehe wote walionikosea, wote walionilaani, maana maandiko anasema tuwabariki wanaotulaani. Sasa jifunze kusamehe, jifunze kuachilia, jifunze kutokumbuka na kuhesabu mabaya, jifunze kuhesabu mema, jifunze kuishi maisha bila uchungu, jifunze kumtegemea Mungu. Na kupa uhakika Mungu atafanya njia pale pasipokuwa na njia. Inawezekana umeona majanga yanakuzidi, vita inakuwa kubwa, mambo yanazidi kutoeleweka, imefikia hatua umekata tamaa, kwa sababu watu uliowaamini ndio wamegeuka mbogo. Ni mpenzi wako amekukataa, ni mwanaume wako, ni mwanamke wako amegeuka ni mbogo, amechukua malaya. Au ni mpenzi ambao mlitegemea kufunga ndoa au kuingia kwenye uchumba mlete matokeo, lakini sasa amekukataa na amesha kutumia, amesha kuzalisha, amekutelekeza. Sawa, umefanya makosa, lakini usiendelee kujihukumu. Mrudie Mungu, omba rehema, tubu na acha mabaya, samehe wote, na wewe omba msamaha na Mungu atakusamehe. Lakini baada ya hapo, hakikisha namba 13 na mwisho, Mwambie Mungu usinitie majaribuni. Mwambie Mungu akuepushe na majaribu. Kumbuka shetani ni ibilisi anayezunguka zunguka duniani ili kutushtaki mbele ya Mungu. Tunapokasirika, tunapowaza mabaya, tunapotamani, tunapofanya zinaa, tunapofanya uchafu wa aina yoyote, ina maana shetani anatushtaki. Kwa hiyo akishatushtaki na Mungu akaona kweli ana haki ya kutushtaki na kweli tuna dhambi, basi Mungu anatuacha. Ndio maana wana wa Israeli tunamwona pale mwanzoni kabisa Adam, baada ya kugundua ametenda dhambi, wenyewe wakakimbia mbele ya Mungu kwa sababu nafsi zao zilianza kuwashtaki zikiwa zimejaa shetani ndani. Kumbuka shetani sio mtu, shetani ni roho. Kwa hiyo inaingia ndani yako, inaanza kukutengenezea mawazo ya kujihukumu, mawazo ya kumkimbia Mungu, kukimbia uwepo wa Mungu, kutoomba, kutosali, kutofunga na kuanza kumwona Mungu adui, na hapo jua unaelekea kuangamia. Kwa hiyo hakikisha unamwambia Mungu akuepushe majaribu. Ndio maana Yesu anawaambia Petro, Yakobo na Yohana alipopanda kuomba mlimani, akamwambia amka muombe, mkeshe, msije mkaingia majaribuni. Lakini pia mwambie Mungu akuepushe na yule mwovu. Kumbuka shetani anazunguka zunguka, maadui wanazunguka zunguka, wachawi, waganga, washirikina, jeshi la pepo wabaya, falme na mamlaka, wakuu wa giza, wote wanazunguka usiku na mchana, watake kukumeza, watake kukuletea hasara, kuharibu biashara, kazi, huduma, mahusiano, ndoa, chochote kile cha kwako adui anakuwa anataka akiharibu. Sasa lazima uwe tayari kuamini na kujua na kufahamu kwamba Mungu unapomwambia akuokoe na yule mwovu, shetani atakatiliwa mbali, wachawi watakatilia mbali, waganga watakatiliwa mbali, watu wa giza. Maana Yesu anasema kisasi ni chake yeye tu. Lakini pia maandiko anasema Yesu hakuja kuleta amani, alikuja kuleta vita, na neno la Mungu ni upanga. Soma Efeso 6:10 mpaka 18. Lakini pia tunaangalia wazi wazi, tunamwona Mungu mwenyewe akisema kwenye Kutoka 23:23, ataagiza malaika wako atangulie mbele yako, lakini pia watakufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote watakatiliwa mbali. Hao wote ni maadui wa Israeli, na Mungu anasema atawakatilia mbali. Na Mungu pia anasema Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo unapomwamini Mungu, kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe, kama inavyosema Mathayo 15:13. Usiache kumwambia Mungu akuepushe na maovu, asiache kukuepusha na mabaya. Inawezekana umetenda dhambi kwa muda mrefu, mwambie Mungu akuepushe na maovu, mwambie akuepushe na yule mwovu ambaye anataka kushtaki kwa sababu ya dhambi yako. Mwisho wa mwisho Mungu akuache na giza likuandame. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Yohana 10:10. Nawapenda mno. Baada ya hapo mwambie kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu ni zako, utukufu ni wako. Hapo anza kumsifu, anza kumtukuza, anza kumuinua, anza kumheshimu, anza kumtangaza kama yeye ndo mfalme wa wafalme, kama yeye ndo Bwana wa mabwana, kama yeye ndo Alfa na Omega, kama yeye ndo mwanzo na mwisho. Kumbuka Mungu aligawanyisha bahari ya Shamu. Kumbuka Mungu alisimamisha maji kwenye mto Jordan. Kumbuka yule Mungu alitoa maji kwenye mwamba wa Meriba. Kumbuka Mungu aliweza kushusha moto ukateketeza watu wa bahari, akateketeza wale watu waliokuja kumkamata na kumshambulia Elisha, kumshambulia Elia. Kumbuka aliweza kushusha moto, moto ukalamba maji, ukalamba kuni, ukalamba ng'ombe. Na mwisho wa mwisho manabii 450 wa bahari wakateketea kwa upanga. Lakini tunaona amri za Mungu ziliposhuka, wale waliomkiuka Mungu akamkwepa, watu zaidi ya 3,000 waliangamia. Tunamwona Petro anatoka gerezani, Paulo na Sila wakitoka gerezani. Tunaona gereza linafunguliwa na malaika mwenyewe. Lakini pia tunaona Daniel anatoka kwenye tundu la simba. Tunaona Abednego akitoka kwenye tanuru la moto. Hayo yote ni matendo makuu ya Mungu. Tunamuona Yusufu alitaka kuuawa na ndugu, lakini anakuja kujikuta ikulu. Si hao tu, tunamuona Goliath anauawa na jiwe laini tu moja la Daudi aliyekuwa na mawe matano laini. Hayo yote ni matendo makuu ya Mungu. Hizo zote ni nguvu za Mungu. Hayo yote ni utukufu wa Mungu. Hayo yote ni mamlaka na ufalme wake. Ukimtukuza kwa sampuli hiyo na ukajifunza kujua siri zote za mbinguni, na kupa uhakika utafika mbali kirahisi. Na kuombea kwa Mungu kuanzia leo, anza kujua namna ya kuomba, anza kujua namna ya kujiachia kwa Mungu, anza kujua namna ya kuamua kuwa na moyo uliopondeka na kuvunjika, kumkiri Kristo na kumwamini, Kutomtumia Yesu Kristo kama hirizi, bali kutengeneza upendo, kumwambia Yesu nakupenda, Roho Mtakatifu nakupenda, Baba yangu nakupenda. Jifunze kupiga magoti kila siku mara tatu, umsujudie mara tatu, umbusu mara tatu na umpigie makofi ya juu mara tatu. Hiyo siri nakupa na itaanza kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani unapompenda Yesu ukajimimina kwake, kuna mambo makubwa utayafanya kirahisi. Hekima kutoka juu itakujaa na utaanza kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana duniani. Na kuombea kwa jina la Yesu, pokea hekima, pokea maarifa, pokea busara, pokea nyota za Yesu Kristo 7 kwenye mkono wake wa kuume, pokea vipaji mataji 12 ya nyota zake 12 kichwani mwake. Pokea nguvu isiyo ya kawaida. Miguu yako iwe ni shaba iliyosukuliwa kama ya Yesu, lakini macho yako yakawe ni kama ya jua, yakawe ni kama ya moto, uso wako ni kama wa jua, kichwa chako ni kama theluji. Kama yote hayo, mshipi wa Yesu Kristo wa dhahabu ukuvike. Lakini pia kumbuka, atakuvisha vazi la sifa, la wokovu na neema. Akuondolee roho nzito, akupe amani dakika hii. Kuanzia sekunde hii Yesu Kristo akujulishe njia zake. Kuanzia sekunde hii uanze kuona mambo makubwa kirahisi. Kuanzia sekunde hii Yesu akupe huduma 5 za Mungu. Kuanzia sekunde hii akupe roho 7 za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sekunde hii Roho Mtakatifu akupe matunda 9 ya Roho Mtakatifu na akupe vipawa 9 na akuponye magonjwa yako yote, akufanikishe, akusamehe dhambi zako zote na akutenge na kaburi. Kuanzia leo hutokufa, utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Utakuwa nyota duniani kote na utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea na ninaamini imekuwa umepokea na yamekuwa ya kwako. In Jesus mighty name. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa mno. Mpigie magoti mara tatu, msujudie mara tatu, mbusu mara tatu na mpigie makofi ya juu mara tatu. Baada ya hapo nikutakie siku njema. Lakini kama una maji, una mafuta, amsha niyaombee kwa imani na kwa jina la Bwana, na hakika tumia, mwagia kwenye mashamba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kila mahali. Wachawi watadondoka kama maembe yaliyooza, mambo mabaya yataanguka, giza litaanguka, utapata miujiza, ishara na maajabu. Kipofu ataona, kiziwi atatembea, kiwete atatembea, kipofu ataona, kiziwi atasikia. Lakini pia mwenye umaskini atakuwa tajiri, mtu aliyekataliwa atapendwa kupitiliza, na neema ya Yesu Kristo itakuwa juu yako, na utakuwa mtumishi mkubwa na unajazwa Roho Mtakatifu dakika hii. Amsha hayo maji na mafuta kwa imani. Baba, nakushukuru kwa sababu watoto wako wanaliamini neno lako, wanaamini utukufu wako Yesu, kama ulivyosema kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 9, lakini ukaandika Mathayo sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13, ukaandika kitabu cha Yohana 10:5, 14, 15, lakini ukaandika kwenye kile kitabu kitakatifu cha Isaya 10:27 juu ya mafuta, lakini ukaandika kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 24 mpaka 25. Mafuta haya yakabebe nguvu za neno lako, mafuta haya yakawe na uwezo usio wa kawaida, mafuta haya yakatumike kama ishara kutenda miujiza, ishara na maajabu, kuleta uponyaji, kuleta ufungulivu, kuharibu kazi zote za giza na kuleta nuru juu ya mtu huyu. Maji, nisikilize, utachukua nguvu ya Mungu, nguvu ile ile iliyemponywa Naamani aliyejichovya mara 7 kwenye maji, nguvu hiyo hiyo iliyomfungua kipofu ambaye alienda kunawa kwenye birika la Siloamu, nguvu hiyo hiyo ambayo Elisha aliweka chumvi kwenye hayo maji, tangu hapa ya kuzaa mapooza wala kuharibu mimba. Nguvu hiyo hiyo ambayo yalikuwa ni maji ya uzima, Yesu ulipomwambia yule mama Msamaria kwamba akinywa maji yako atakuwa na uzima wa milele. Maji hayo hayo ambayo yalitumika kumnawisha Haruni na watoto wake kabla ya kuingia madhabahuni ili watakasike. Maji, sikiliza, umetakasika. Mafuta, sikiliza, umepata nguvu na upako wa Mungu. Mtatenda miujiza, ishara, maajabu, ufungulivu, kibali na neema. Mmejaa damu ya Yesu, mmejaa nguvu za Roho Mtakatifu, mmejaa neno la Bwana, mmejaa nguvu za jeshi lote la malaika. Kuanzia sekunde hii neema ya Mungu itakuwa juu ya mtu huyu, na giza la aina yoyote limeanguka, na utukufu wa Mungu aliye juu na nguvu za Yesu Kristo zipo juu ya mtu huyu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Si maji tena, mafuta ya kawaida, bali mmebeba nguvu za Yesu Kristo kutenda kazi za Mungu katika jina la Yesu.
Wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, hayo maji chukua unywe kidogo, na hayo maji utaweka kwenye maji yako ya kuwa unaoga, na maji hayo jinyunyizie usoni mara tatu, jinyunyizie kwenye miguu mara tatu kwa imani. Sema, imekuwa nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mafuta hayo paka kwenye utosi wako, paka kwenye kipaji chako cha uso, paka kwenye ulimi wako, lamba kidogo, paka kwenye mgongo wako hapa, paka kwenye kitovu chako, paka kwenye tumbo lako, paka kwenye nyayo zako, paka kwenye vidole vyako vya vidole gumba vya mikono na miguu, paka kichwani mwako, lakini pia paka kwenye nyayo zako. Mimi natamka juu yako kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka in Jesus mighty name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Funguka. Kila pepo na kuamuru dakika hii, mwachie mtu huyu. Kila majini, kila mashetani, kila mizimu, kila mapepo ya kila aina na yaamuru kwa jina la Yesu Kristo, funguka dakika hii in the mighty name of Jesus. Dakika hii kansa toweka, dakika hii uvimbe toweka, dakika hii kila ugonjwa, kila aina ya homa toweka, madeni toweka, roho chafu toweka, homa ya aina yote toweka. Toweka uvimbe kwa jina la Yesu Kristo. Ukimwi toweka. Dakika hii naamuru, pata muujiza dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Dakika hii umepata kazi, umepata biashara, umepona magonjwa yako yote, udhaifu wako wote. Kuanzia leo umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utakuwa juu, utakuwa chini. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Kapu lako limebarikiwa. Utazidiwa na mafanikio kama Petro alivyozidiwa na samaki. Utazidiwa na kapu lako litazidiwa na mafanikio. Natamka juu yako, umebarikiwa, familia yako imebarikiwa, watoto wako wamebarikiwa, kazi yako imebarikiwa, umepandishwa cheo kirahisi, biashara zako zitakuwa za kitaifa na kimataifa, utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi, na nyota ya maisha yako imerejea iliyoibiwa, na utastawi na kufanikiwa kuliko wote waliokutangulia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa kwa wokovu, ufungulivu, baraka, neema, ushindi na kibali. Usiache kutoa ushuhuda kwa mambo makubwa ambayo Mungu anazidi kutendea juu ya madhabahu haya. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, popote pale ulipo, usiache kutuma maombi yako, utajibiwa kirahisi sana. Lakini pia usiache kututafuta tukuombee upate maisha ambayo hujawahi kuyategemea kwa jina la Bwana. Lakini pia Yesu atakufundisha njia yako na utaokoka na utaenda mbinguni kirahisi, kwa sababu Mungu ametupa neema ya kukupa maelekezo ya kiroho na kukufungua kwa imani na kwa jina la Yesu. Lakini pia mtu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, usiache kututafuta. Maisha yako lazima yang'ae kama dhahabu. Maisha yako lazima uwe nyota. Usikubali kuteswa na wachawi, usikubali kuteswa na waganga washirikina. Kila mizimu na mizuka itaanguka mbele yako, lakini wewe utasimama na Yesu atakutetea, na Yesu atakubariki, na Yesu atakuongoza. Atakuwa ndo njia pekee na uzima, na utaiona mbingu kirahisi sana. Lakini pia usiache kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni kama nilivyokuelekeza. Lakini pia usiache kuchukua vitabu vyetu na ushauri. Usiache kutimiza maono na ndoto ambayo Mungu amekuitia. Kama hujui Mungu amekuita kufanya nini, usiache kututafuta, tutakujulisha Mungu amekuita kufanya nini, na utafanya mambo makubwa kirahisi. Na hapo ndipo utaanza kuona neema ya Mungu ikikuandama na utukufu wa Mungu utakuwa juu yako, utakufunika, na hakika Mungu yuko upande wako. Usiogope jambo lolote. Nimekubariki kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki mara ya tatu kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki mara ya nne kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki mara ya tano kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki mara ya sita kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki mara ya saba in Jesus mighty name. Amen. Shalom.